Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa, mzee wangu, hebu turuke na hili hapa kwanza. Kwenye jamii yetu mtu akisema akiwa anaumizwa na mapenzi, watu wanashangaa, mtoto wa kiume anaumizwa analialia akisema mapenzi. Unaona? Sasa kitendo cha Nasibu kusema wimbo akamwambie niliuimba kwa sababu nilikuwa na maumivu ya Sara. Kuna watu ambao wanasema okay, mapenzi yana nguvu. Kupitia situation ambazo alikuwa anazipitia basi akaweza kutengeneza kitu kizuri na kimeenda viral. Lakini wengine wanasema sasa huu Nasibu ni udhaifu, huwezi ukawa unalialia sababu ya mwanamke. Pengine mtazamo wako wewe mzee ni upi?
Unajua mapenzi kitu kingine, hapo ogopa sana mapenzi. Na sema ambaye afahamu mapenzi muongo. Kuna watu wakubwa wenye akili zao wanapigwa na akili zao ujue kwenye ndoa hivi hivi. Sijui ushawahi kusikia hiyo mtu anachapwa kabisa na anaambiwa hamna kutoka wala nini hapa. Muda ushafika umeingia nyumbani, baki homo. Na kuna wengine wapo wametawala haki zao kimapenzi. Sasa na kuna kingine mtu kama hivi anayempenda mke wake, kuna kitu kakisikia afu kaja kakifumania live, basi huwa bila kufikiria pale pale tu anaguswa na kitu ambacho cha uamuzi mbaya, anaua yeye, anaua mtoto, mke, na yeye mwenyewe anajua. Sasa bado ndio uelewe kwamba penzi ni kitu kibaya, penzi hakiingiliwi. Hapo ogopa sana kumchezea mke wa mtu. Ndio maana nasema mtu kama alikufanyia mema kwenye mapenzi, hata ukimkuta wakati mshakuwa wakubwa unacho, lazima utataja station zote mlivyoanza mwanzo mpaka mwisho. Bana, huyu nilikuwa naye naishi naye, nilikuwa naishi naye hivi hivi hivi, ili watu watambue, kwa sababu alikuwa hana mabaya kwako. Na mliachana labda kimazingira, labda sio ya ugomvi, mazingira tu ya kutafuta kipesa, na wewe ulikuwa huna kitu, mmeachana, lakini baadaye mkaja mkaonana. Unaweza hata baadaye kama ulikuwa hujaoa unaweza kumrudia kama unamkutana na mtu. Unaweza kumrudia. Yeah.
Sawa. Mzee Zuchu ndo hujawahi kuletewa kabisa nyumbani,
Bado sijawahi kuletea.
lakini pia ulikuwa unasikia sikia kwamba hapo kwenye mahusiano.
Sasa mara nyingi nadhani mpaka na nyinyi mshakuja hapo nihoji mara nyingi sana. Hiyo najua na kila mtu anaelewa hiyo issue, mpaka itatangaza mwenyewe kuoa. Lakini bahati mbaya ikaja sijui kabumburuka nini. Hiyo inafahamika mpaka kaja juzi juzi wamegombana huko, wakaja wakaelewana Zanzibar, akaja akavunja vitu humo, yote kwa ajili ya chukia mapenzi. Kwa nini anamfanyia vitu ambavyo kila mtu anajua Zuchu ni mtu wake. Na wengi walitegemea kwamba Zuchu ndio atakuwa mtu wake wa mwisho kufanya nini? Kubabisha babisha atamuoa, lakini mpaka sasa hivi bado hajaridhika, hajatosheka. Kwa hiyo bado hajapata pini ambayo ya kumuingilia kusema hapa mimi nimefika, nimetulia, naanza maisha. Ya, na
Lakini kama Faza, ulijikuta umeanza kupenda tu kapo ya Diamond Platnumz na Zuchu au ulikuwa bado hujaanza kupenda penda hiyo kapo?
mimi siwezi nikaingilia kwa sababu mimi hainihusu. Mimi sio mtumiaji wa kile kitu. Mimi mtoa ushauri tu bana, hapa kuna hivi hivi bana, hapa haina matatizo kwa sababu ushaamua, umependa, tupitisheni kitu fulani basi basi. Mimi siwezi nikamwambia hapo bana fanya hivi, hapa fanya hivi, inakuwa uongo.
Lakini ulitamani Nasibu sasa ufike muda aoe atulie na familia yake.
Hiyo nilitamani sana tena, mimi niomba hata kama kuna uwezekano nione hicho kitu. Na nilimpa ushauri sio mara moja mara mbili, mara kibao huyo. Lakini sasa sio na matatizo gani, anaweza akazungumza kitu akitaka kukifanya hapo kitu kikagushi akaacha, au akitamani kukitamka alafu akagushi akasema sasa sijaelewa kuna kishida gani, kuna hapo. Sasa uwezo anao, nia anayo, uwezo anao na sababu anayo, lakini sijui tatizo kitu gani inakuwa hivi. Labda kutokana na uwezo, pesa nao, anaamua bado kijana, nikae kwanza nitumie, afu masuala mengine baadaye. Inawezekana kitu kinaweza kaa kitu kama hicho, ndio hicho labda na wasiwasi nacho. Ina udogo labda na kwanza ngoja nitumie tumie nijirushe rushe, si unajua mambo ya hela. Ikishafikia baadaye hivi nini nini nitachukua jiko. Yeah.
Sawa. Kinachoendelea sasa hizi ni kwamba Zuchu alikuwa anaishi na Diamond, japokuwa hajaoana, lakini Zuchu alikuwa anaishi na Diamond nyumbani. Sasa kwa kinachosemekana ni kwamba Zuchu amebeba virago, kabeba virago vyake chwa, kaondoka. Kwa hiyo kuna mtafaruku tena baina ya Diamond Platnumz, Nasibu pamoja na Zuchu. Pengine kama Faza sasa, ili unaweza ukaliongelea vipi?
Hiyo itakuwa akatumia hasira ujue. Au hamna kitu kibaya kama hasira. Kwa Sababu kile kitu kimetokea mbele ya umati wa watu wote umeona. Kile kitu kama angewakuta nyumbani au ndani wanafanya kile kitu live kwa kuta, angetoa uamuzi kama huo. Ya, mimi nilimshauri Zuchu kama Zuchu umetumia hasira, kama mwanzo atarudi akikomba please samahani, msamehe. Au kama ushazoea kufanya upewe samani kila time, kama kuja kufanyia Zanzibar ile samani, utakuwa unafeli. Mwisho mtu mwingine anaamua nini? Anaamua kuacha, naona huyu ananichanganya kichwa. Vitu kama vingine unatakiwa wewe mama wa nyumbani vinakupita, vingine ufanye kama uvioni. Waswahili wanasema funika kombe mwanadamu apite. Sasa wewe kwa sababu uko pale na uko nyumbani una kila kitu umekitawala wewe, haina haja ya kususa ovyo ovyo. Mwite mwenzio, panga naye bana, kitu fulani ulichonifanyia leo na kitu gani mimi sijakipenda, siku nyingine kikitokea kitu kama hichi sipendi kijirudie tena. Uangalie kwa sababu una maslahi yako, fanya yako, Mungu akikufanikisha, ukishapata chako basi hayo mengine acha yapite tu, mambo ya kawaida. Ya mambo ya kawaida yule, kwa sababu ana uwezo afu bado mdogo, akosi kupenda penda vitu vizuri vizuri. Ya kitu.
Kwa hiyo Zuchu hakupaswa kuona wivu kwa kile kitendo cha Nasibu kumpandisha hasara jukwani.
Ni kitu simple tu, angechukulia kama aoni. Kwa sababu Zuchu mimi nataka kumwambia kitu kimoja aelewe. Akae pale afanye malengo yake, asikae pale asitegemee zaidi kwamba kusema pale kutakuwa na penzi lile la kiukweli ukweli. Hata kama litakuwa kipenzi la kiukweli kweli, yule mtu ana hela. Anaweza kwa sababu aangalie na ajue mwanzo katokea wapi, kaanza naye wapi mpaka kakutana naye yeye. Sasa asije akashangaa yule mtu anafanya kile kitu alafu sasa yeye akaweka sababu. Yeye akae pale, angalie maslahi yake, angalie malengo yake, akishatumia malengo yake na mambo yake, basi naweza naye akakaa pembeni ashukuru Mungu alichokipata, ikiwa tofauti waendelee wengine. Ya. Lakini mimi nachomomba atulie, kwa sababu ajifanye mjinga. Mtu kujifanya mjinga kama sio wewe unakuwa mjinga kweli. Kwa sababu unakuwa na malengo yako, ukishafanikiwa basi unaanza na maisha yako. Na mtu ukiambiwa mjinga sio basi wewe ndio mjinga. Huo uongo. Nakaa sehemu na malengo yako na kitu chako unachokihitaji, unaomba Mungu kifanikiwa basi. Ya.
Lakini wewe umempokea Zuchu kama mkweo.
Unajua mimi wote nimewapokea wakwe zangu wote tangu leo nao Nasibu wote. Kwa sababu wale ni watoto wa watu, wamezaliwa na watu, wamezaliwa na binadamu na ni wazuri, katembea nao. Na katika watu wote hao mmoja wapo akizungumza kama mimi mko wake, mimi namuitikia tu. Baba, baba, hamna mtu anayekataa mtu uite baba akataa, wakati mimi natakiwa niite baba. Ni vitu ambavyo vizuri, vya heshima, vya adabu. Lakini katika pendekezo lake mwenyewe sijajua mpaka leo hii. Tangu nilikuwa naitwa baba mwenyewe kama baba mpaka nikaja kuitwa baba mlezi. Mimi sio kama hivi ninavyosema. Nilikuwa naomba aoe.
Aoe.
Kwa sababu kitu gani kinachomfanyisha asioe? Ana tatizo oe bana.
Nasibu uoe, mzee anasema uoe.
Wewe kitu gani kisisofanyisha mpaka usioe? Kila kitu unacho, everything, yani chochote unachokihitaji kwako kipo. Yani kwa mdomo mpaka kwa kitendo. Oh, enjoy kwenye ndoa. Enjoy. Kwa hata ukiona kuna sababu nyingi vile vile.
Wengine wanahofia pengine wanahisi akioa ataanza kubanabanwa. Wasiwasi unakuwa hapo.
Unajua kwanza kama umeoa afu uko una hela, hawezi kubanwa.
Kama umeoa.
Una hela, ubani mwanamke wako unamdanganya kiurahisi tu.
Mzee, nataka urudie hiyo kauli. Hebu irudie.
Mtu kama umeoa una hela, kumdanganya mke wako rahisi sana unajua. Kwanza hata akufuati unajua.
Okay.
Ondoka pale unachukua babendi na babendi ya kwanza la pili. Mami natoka na nda hivi kufuatilia wala nini.
Kwa hiyo vijana tutafute hela.
Hela ndio kila kitu. Kwani yule pale tatizo mpaka anang'ang'ania hela, hela. Unakuwa utakutana naye anang'ang'ania kwa mtu kama yule hela. Yule nadhani kama angekuwa hana hela yule, long time angekuwa kashachomoa. Hela, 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 hela ndio sabuni ya roho, hela ndio kila kitu dunia nzima. Hela mtu hata ukiwa kipofu, hata ukiwa mguu umekatika, yaani hata ukiwa vyovyote ukiwa na pesa, hata kama unanuka usinukie perfume, ukisema nanuka unaambiwa unanukia bwana, acha utani. Hela, hela kila kitu. Sasa Nasibu ana hela, kwa hiyo ana uwezo wa kitu chochote kufanya kikakubalika. Hela, hela, ogopa hela. Hela, hela kila kitu.
Sawa, tumalize na hili hapa. Mzee, kila nikija na kukuta mzee umepiga cheni fulani. Pengine huu utamaduni wa kupiga macheni nini mzee ulitoka wapi?
Mimi nadhani picha zangu nyingi ulizoziona kabla hamjanipiga piga interview tuko huko wakati huo, lakini zilitoka katika kamera. Mimi na kamba. Sio wenyewe tunaitaga kamba, lakini ni cheni. Yaani ndio hobi yangu cheni. Akaja hata wewe Nasibu mwenyewe, mimi ndio mtu ambaye nilomfundisha kuvaa cheni. Yeah. Hizi kama mimi naweka kama jasiriamali yangu sometimes, kwa sababu mimi mchovu, naweza muda ngatokea na dharura nimechoka. Sasa mtu ukiwa na kitu kama hichi cha bei hapo na labda una dharura ya ghafla, unaweza ukaweka bondi. Kachukua hii au hii nikaweka bondi, au kama dharura imekuwa kubwa kupita kiwango, naweza nikauza. Kama nilinunua 5,000 basi naweza nikaanzia hata 3,000 nikauza. Yaani kitu ambacho cha asset nimewekea.
Kama ase
Na hobi yangu yani napenda.
cheni cheni nini ndo vitu vyako.
Na sehemu ukienda ni pambo. Ukifika mtu mzee fulani hapo uingie, yani hata umeremeti.
Inakataa.
Utachekesha. Mbaya zaidi mtu wa town. Mtu wa town lazima mtu akikona atajua ile town hai hauna matatizo. Kumeremeta ndio kila kitu, sikwambie mtu yote. Yeah. Napenda sana kumeremeta.
Sawa mzee, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Mimi nashukuru, hata mimi nashukuru sana kwa kunitembelea namna hii ili kupata watu wengine walikuwa wananikumbuka kumbuka hivi. Sio mbaya.